Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi mwana Mino TV, karibu sana na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mino TV. Once again mimi naitwa Nondo Official na niko hapa kuletea exclusive interview na Mzee Makulusa, mmoja kati ya watu ambao walitrend sana wiki kadhaa zilizopita na stori za kwamba anataka kuuza figo ili aweze kufidia deni. Anadaiwa pesa nyingi ambazo zimemfanya yeye kufika hatua ya kuuza figo lake ili aweze kulipa madeni, na kuna mambo mengine mengi ambayo yanasema kwamba yamechangia yeye kufanya uamuzi huo. Kuna walio wengi ambao walitamani kujua why amefikia huko. So leo tumepata nafasi ya kufanya na exclusive na tutakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza naye. Kubwa ninalokuomba ni kuhakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia hakikisha unabofya alama kengele on time kupokea taarifa mbalimbali pindi tunapokuletea any exclusive. Makulusa, mambo vipi?
Da, safi kaka.
Kama kawa.
Nashukuru Mungu.
Okay. Ni siku nyingi sana zimepita, umetrend sana mitandaoni na video zako za kwamba unataka kuuza figo na walio wengi hawakujua sababu haswa ni nini, licha kwamba ulitaja ni madeni, lakini walio wengi walitamani kujua hilo deni kiasi gani ambalo limemfanya mtu kufika uamuzi na akili zake timamu kwamba anataka kuuza figo. Share na watu wako, nini sababu ambazo zimekufanya kufikia hatua kwamba unataka kuuza figo?
Yaani kitu ambacho kilichosababisha mpaka mimi kuuza figo kutokana tu na maisha ambayo ninayopitia, na mbali na maisha kutokana na madeni ambayo nilikuwa nayo. Unajua kuna watu ambao hawajui, wamesikia kuuza figo wakahisi kama mimi natafuta sio nini nini, lakini hapana. Mimi kwa nina shida na watu wanajua kama mimi nina shida, watu wangu wa karibu wanajua sana shida, na hata familia yangu niliwaambia kabisa yeye nadaiwa, natishiwa kuuawa, natishiwa kutekwa, natishiwa vipi. Japokuwa familia yangu haiko vizuri sana katika kwenye kusaidia, sababu kutokana na hali zao. Ndio maana nikaona sina njia nyingine kukaa na amani, bora nitangaze kama nauza figo. Lakini hata kama mtu akitokea kama anaweza kanisaidia kulipa haya madeni, basi mimi siwezi nikalipa hiyo figo. Lakini Watanzania wamekuwa na masiala mengi, yani unakuta watu nawaambia swala la figo wanahisi kama labda mimi siko sawa kiakili, labda mimi mvivu, mimi mzembe, lakini hawajui kitu gani ambacho mimi kilichopitia. Mimi watu ambacho watu walikuwa hawajui, mimi naambia leo. Mimi nilikuwa naishi na mwanamke ambaye mwanamke mwenyewe nilikutana naye katika kumbi za starehe hizi. Niliishi naye japokuwa sijawahi kwenda kwao kutokana niambia kwamba kwao watu wake wapo mikoani, wako mikoani zake wa karibu wako mikoani, lakini hapa na rafiki yake tu mmoja ambaye rafiki yake mimi ndio rafiki yangu.
Ndugu zake yani.
Kwa hiyo sasa nilivokutanishwa naye yule, nikawa naishi naye kama mke na mume, japokuwa sijamuoa, lakini naishi naye mke na mume. Kuishi wakati naishi naye nikapata deal la tangazo, nikafanya nikapata kama milioni 20. Kupata milioni 20 nikamwambia mwenzangu nimepata hii hela, nataka ninunue gari. Akanambia hapana, usinunue gari, nimesha kushauri tufungue biashara. Nikaona sio wazo baya. Unajua mtu hawezi kununua gari sababu kuna mafuta, kuna kuharibika, kuna service. Kwa hiyo kama kufanya biashara ni kitu kizuri. Nikamwambia mke wangu, mpenzi wangu, I mean mpenzi wangu, umeongea kitu cha msingi sana. Kwa hiyo basi sikiliza, hizi hela milioni 20 ziweke wewe, maana mimi nikaanza nikazipoteza nikatumia vibaya milioni 20, sababu mimi mtoto wa kiume. Akanambia basi sawa, haina shida. Basi sawa. Basi sawa, haina shida. Basi mimi nilikuwa nimekaa kukaa, nikapata safari ya kwenda nini Bagamoyo kushuti. Nikaa kama wiki mbili, lakini Bagamoyo kule tumeenda ndani ndani. Kwa mtandao muda mwingine unapatikana, muda mwingine unapatikana, lakini mimi ikifika usiku nampigia. Sasa ifika kipindi cha mwisho nampigia, akawa simu haipatikani. Lakini sikuwaza chochote kile, nikajua siku nikimaliza nitamkuta. Nimeweza kushuti nafika sababu mimi nilikuwa nimepanga Sinza. Sinza Mall pale kipindi kile kuna achazi kwa nyuma yake. Nafika pale mwenye nyumba ananiambia, naona umeamua kututembelea leo. Umeondoka taje tuaga kama tumegombana. Akanichanganya. Nikamwambia mbona mimi nipo naenda kushuti kama kawaida yangu, mimi naenda mwezi miezi miwili narudi. Akaniambia mbona mzee kaondoa vitu hapo usiku kaondoka. Ndio nikaanza kupagawa, nikaangalia kweli vitu vyote vangu vyote kaondoka navyo, ile hela kaondoka. Nikawa nimepagawa afu nikawa na hasira kwa sababu mwanamke ambaye nilikuwa nimempenda, nilikuwa nimemwamini, alafu kanifanyia vitu kama hivyo ajabu, alafu hela ilivyokuwa ngumu. Sisi hela tunapata hela kwa tabu sana. Na madili ya kijega anajaga mara moja tu, hadi mara mbili. Basi kwenda hivyo kutokea hivyo, Basi mimi nikapanic, nikamfuata rafiki yake nikamwambia, sasa mwenyewe sijui, nampiga simu hapatikani kama hajaambiwa chochote. Lakini tukaanza kufanya upelelezi, mama nasikia upo Arusha huko nini, na mimi nilikuwa sina hela. Kwa hiyo kabisa nikope, ibidi nimhesabu saa milioni 20, nikimpata milioni 20 itarudi.
Sawa.
Kwa hiyo nafanya napokopa, napoenda huku, napoenda huku, napoenda huku, madeni yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo kuja kushtuka mwaka jana, hiyo nakwambia hiyo story, sio mwaka huu. Kuja kushtuka nadaiwa milioni 12 na simu nyingi, napigwa simu za kutisha, tu ambapo tutakukamata, tutakuua, tutakufanyaje, tutakufini, vitu kibao ambavyo sio rahisi. Sina hata hela ya kodi. Nikaona sio mbaya, mimi itabidi sasa niende zangu nikalime. Ndio njia sahihi ambayo nilikuwa naitumia. Nikalime hadi mwaka huu ambao unaoingia, ikifika mwezi wa 6 mwezi wa 7 nivune. Nikivuna nikiuza mazao yangu, nilikuwa nauza pamba.
Sawa.
Nikivuna mazao yangu niweze kulipa hela hiyo.
Sawa.
Mvua zikawa nyingi, simu nyingi, watu sasa wao umetukimbia sio nini, mambo yakawa mengi. Na unajua ukidaiwa kupelekwa polisi tusema nini, yani mambo yakawa mengi, mimi nikashindwa. Ndio nikakaa siku moja nikaona bora, nikaona watu wanapata tabu, watu wanataka figo, wanataka hivi, nikaona jitangaze, kama mtu akitokea anahitaji wa figo, mimi niuze figo yangu, nilipe madeni, maisha mengine yaendelee. Ndio hapo nilipoposti, lakini ndio hivyo watu wakawachoka kama mimi naigiza, mimi nafanyaje, usi nini, lakini nikajua gundua kama bongo yetu Tanzania yetu hii ina yani bongo yetu ina masiala mengi sana, watu waaminiane.
Pita upande juu. Okay.
Ndio hivyo watu waanza oh sio nini kiki sio nini. Kwa hiyo ndio basi mwisho mpaka nakaa tamaa, lakini hawajui mimi maisha ambayo ninayopitia.
Okay. Pole sana.
Asante sana.
Kuna kitu gani ambacho umejifunza katika hichi ambacho umetueleza katika mambo yote ambayo umeyapitia?
Kitu nilichojifunza kwamba kila mtu, kitu ambacho nilichojifunza kwamba sisi binadamu au sisi watoto wa kiume tukiwa tupambane sana, kutokana usitegemee kama kupata tatizo mtu atalichukulia kama ulivyochukulia. Kwa sababu mimi tatizo langu la kutoa figo watu wanavyolichukulia, mtu anahisi ah, wewe mtoto wa kiume unashindwa kupambana kupata hiyo hela, wewe mtoto wa kiume msanii. Lakini mimi naigiza muda mrefu, lakini support ni ndogo, watu kunipa mimi support. Lakini ningekuwa napata support tangu zamani, ningekuwa naweza kuingiza katika YouTube, katika matangazo tofauti tofauti, ningekuwa ninaweza kujikimu, nisingefikia huko. Na kama unavyojua watu wengi wasanii ni watu wa kujimavafai, si umeelewa? Lakini mimi nashindwa kujimavafai, ni ukweli, sisi nikokataa ukweli.
Okay, lakini hapo hapo Makulusa aliposema kwamba wewe ni mwigizaji, na ni kweli wewe ni mwigizaji mkubwa tu, tunakuona mara kwa mara ukifanya kazi na mkali wenu na makomedian wengine. Hii issue ya hiyo milioni 12 mmeshindwa hata kukaa na mkali mkazungumza ile kama vipi, au comedian wenzako mmoja wa macomedian wa kukopesha milioni 12 waweze kurudisha ili mlipane kwenye kazi?
Labda kwa Mkali mimi naweza nikamtetea. Kwa nini namtetea? Mkali ni ndugu yangu, rafiki yangu, lakini si kama ndugu yangu.
Sawa.
Ana vitu vingi sana anapambana na mimi. Ni vitu vingi sana. Na anapambana sana.
Sawa.
Kauza gari yake ile Brevis ya kunipa mimi hela kwenda kulima, kauza, vuuza, kanipa mimi hela kupunguza punguza madeni, hizo movement. Mkali huyo anasupport, mara ananiita, anibaba clip hapa shoot, anipa hela ya kula kwenye kimu, sio baki na kodi. Kwa hiyo Mkali ni mtu ambaye anapambana vitu vangu vingi. Kwa hiyo muda mwingine hadi namuonea huruma sababu unajua, lakini kama ningekuwa nayo hapa faster. Kwa Mkali ndio hivyo. Na hata mwenyewe pia apende, unadasi mama kuhusa, vumilia, sio nini, muda mwingine anambia bwana njoo kae kwangu, lakini anakaa kwake ana familia yake na nini, na nini sitazidi kumtia mzigo. Unajua mtu mwingine mkiwa mkaa marafiki, lakini sio kama marafiki kama ndio muombwa kama kila tatizo lako ndio ukampe tu mtu.
Okay.
Nilikuwa ni changamoto.
Okay. Mzee Makulusa hapo hapo, kuna namna wewe mwenyewe unajilaumu kumwamini mwanamke ambaye hujamuoa, au kuna namna ndugu zako wa karibu au rafiki zako akina Mkali wamewahi kukulaumu kukuambia kwamba ulikosea sana kwa kutoa kiasi cha pesa kama hicho kumpa mwanamke tu ambaye bado humjui kwa wapi, hujui wazazi wake, hujui ndugu zake, huna watoto naye?
Hiyo mimi mwenyewe imenifunza nisije nikamwamini mtu yeyote kuhusu hela. Umeelewa? Kwa sababu mapenzi yalikuwa yanaonyesha yule mwanamke, Upendo wake, upole wake, sikuwahi kufikiria kama anaweza kufanya kitu kama hichi. Lakini ndio nimejua kabisa kama pesa ni shetani. Lakini pia ukisema kwamba kwa kipindi hichi unaweza kunilaumu, huwezi kunijenga.
Sawa.
Kwa sababu siwezi nikaanza, yani maneno yako kuniingia, nahisi kama utazidi kunikoroga. Lakini kama nikikaa nikitulia, sasa tushamaliza kazi hii, tushamaliza tatizo lako, umetulia, na kuomba usifikie hivi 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 hivi. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo
Okay. Wewe ni msanii na Tanzania tuna wasanii wengi sana ambao wana pesa. Wapo akina Alikiba, akina Diamond, akina Rayvanny, akina Harmonize. Kama msanii ambaye Makulusa tunakujua, kazi zako zinaonekana, hujatuma labda ombi hata la msaada kwa wasanii wenzio, kwa sababu kama milioni 12 uliokopa nahisi kama ni pesa ndogo sana kwa mastaa wakubwa ambao sisi tunawajua. Huwezi kutoa ombi labda kwao, au labda hujatoa ombi, na kama hujatoa huoni kama sasa hivi kuna nafasi ya wewe kutoa ombi lako kwao ili waweze kukusaidia katika hicho unachopitia?
ulichokisema kiko kweli. Lakini katika wasanii ambao siwezi nikasema nikawabagua, lakini Diamond, Harmonize, Alikiba, Rayvanny ni watu ambao nawatumia message sana DM, nawatumia sababu namba zao sina. Na namba Diamond nitafuta nimepata, lakini namba ya Diamond ukiipiga hivi inakuwa inakata.
Sawa.
Kila ukipiga inakata. Kwa hiyo nimewatumia sana message DM.
Okay.
Sasa sijajua bado DM zinakuwa ziko nyingi, wanashindwa kujua, lakini nawatumia sana, lakini hawajai kunijibu.
Hawakujibu.
Lakini nilikuwa namuomba Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Nandy, Zuchu, Mbosso na wasanii wengine. Kama mtu na mwezi huu mtukufu ambao tuko nao, kama mtu anafunga, mimi msanii mwenzao, ni ndugu yao, sisi baba yetu BASATA tunawategemea kutokana na ngazi tofauti tofauti waimbaji, lakini ni baba mmoja mama mmoja. Mimi nilikuwa naomba msaada wao kwa kweli, nilikuwa naomba sana msaada wao.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.